Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo tena leo. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo. Ninajua kwamba kuna wengi walitamani kuiona siku ya leo, lakini hakuwezekana. Wengi wamegeuza majina yao kuitwa marehemu. Kuna ndugu, kuna marafiki, kuna wafanyakazi wenzetu, kuna ambao tunawajua, wajirani wema, lakini yote anatendeka kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Maana sio kwamba mimi nilikuwa bora zaidi, sio kwamba ulikuwa bora zaidi, sio kwamba sisi kuna mambo tumefanya ili Mungu atuongezee siku ya leo, ila ni kwa neema tu, ni kwa fadhili zake zinazodumu. Na ndio maana twende mbele zake tumwambie asante, na tena tumwambie tawala Yesu, maana bila yeye hatuweze jambo lolote. Bila yeye mimi na wewe tuko bure. Usiangalie cheo uko nacho mtoto wa Mungu, lakini ninaomba nyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu na tuungane mahali popote ulipo, ikiwa uko ndani ya gari yako, ikiwa uko kazini katika ofisi yako, ukiwa ndani ya basi, ndani ya treni, mahali ulipo unaweza kusikia sauti hii, basi ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, tuungane tumwambie Yesu asante.
Tawala Bwana, tawala, tawala Bwana.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu hatuna budi ya kusema asante, maana wewe ni mwaminifu, maana tumeona pambazuko za siku ya leo. Tazama mtoto wako wa kiume na kike mahali alipo, maana tunajua kwamba Ibilisi atuwazie mema, lakini Bwana Yesu atupigania, lakini Bwana Yesu we unatusimamia usiku na mchana, unatukomboa, unageuza uzima mahala ambapo Ibilisi anakuwa ametamka mauti, na ndio maana tunalitukuza jina lako. Ni heri Bwana uongezeke nasi tupungue, ni heri Bwana uinuliwe nasi tushuke, maana we peke yako ni bendereza. Tumeuona upendo wako, tumeona Bwana upendo wako. Asante, tumeelewa kwamba sio fedha tungetoa, sio elimu tungetumia, sio ujanja tungetumia, sio cheo tungetumia, ili tuweze kuiona siku ya leo, ili tuweze kufika muda na saa na saa hii tungali hai, ila ni kwa fadhili zako, ni kwa upendo wako Bwana, unatuwazia mema, unatuwazia mema, na ndio maana tunalitukuza jina lako, maana wewe peke yako ni bendereza. Tunakutukuza Bwana Yesu. Asante Mungu kwa makuu na maajabu ututendeayo. Asante kwa yale ambayo umetutendea hatuyafahamu. Asante kwa yale ambayo umetutendea tunayafahamu. Tunalitukuza jina lako, tunalitukuza jina lako, tunalitukuza jina lako. Jina lako litukuke Bwana. Wewe ni Bwana wa mabwana. Tunakutukuza, tunakuhimidi. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo. Maana yake binadamu amalize dakika mbili bila kutenda dhambi, kwa mawazo, kwa maneno. Basi tunaileta mioyo yetu, tunaomba tupeleleze, tuoshe, tutakase, tusafishe, maana tuje mbele zako bila lawama. Na ndio maana ninauleta kwanza moyo wangu binafsi. Unanijua, unajua mawazo yangu, unajua kulala kwangu na kusimama kwangu, unaifahamu huduma uliyoweka ndani yangu. Niko chini ya miguu yako Bwana. Tazama kama nimeajibika, kama ungetaka niajibike. Tazama kama nimewahudumia watoto wako wa kiume na kike, kama ungetaka niwahudumie. Ekuta Bwana, maana ambapo kuna upungufu, basi naomba nioshe.
Moyo wangu uko wazi mbele zako, naomba nifinyange, nikanyange, nitakase, maana lengo langu nije mbele zako bila lawama, ili shetani asipate neno lolote ya kunishitaki, ya kuweza ushitaki maombi yangu, ili niweze kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu kwa damu yako ya thamani. Asante Mkombozi. Na ndio maana nina neno moja nitazidi kuomba wakati ninaobakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe kutembea katika njia zako na kushika sheria zako. Asante Bwana Yesu. Nikubalie basi muda na saini mulete msikilizaji wangu mahali popote alipo, ambaye naye ameamuru kuanza upya, ameamuru kabisa, ameona dhambi imeandamana naye, amekubali kusogea kiti cha rehema, amekubali kufanya toba na msamaha. Bwana Yesu kamurehemu, ukamutagase, ukamsafishe, maana amekubali. Bwana Yesu amechoka, anapolala naiona wovu, anaona ukiandamana naye, akikuwa nafikiria akikaa, haikuwa kazini, maana hawezi kutumika vizuri, anaona ule uovu. Yesu ameamuru kuomba msamaha, ameamuru kufanya toba na msamaha. Bwana Yesu kamurehemu, Bwana Yesu kamuoshe, Bwana Yesu kamutakase. Asante Bwana Yesu, asante Mfalme. Baba, niko mbele zako, sio kwa ajili mimi nionekane, lakini uonekane katika neno lako, na sio kwa ajili ya mazoezi, lakini au kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana ninakusihi basi, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, nireweshe kwa Roho Mtakatifu, nitumie kama chombo, nitumie, achilia Roho Mtakatifu akuwe mratibu wa kipindi hiki, akuwe mratibu wa msikilizaji wangu. Nifunge na unireweshe kwa Roho wako. Naomba karibu Bwana Yesu ndani yangu. Karibuni Bwana Yesu, ukafanye huduma ndani yangu, jifiche ndani yangu, nisionekane ukaonekane. Asante Bwana Yesu, maana uko mahali hapa kwa ajili ya kuhudumia watoto wako wa kiume na kike, na ndio maana kwa kuwa uko mahali hapa nakusifu kwa moyo wa msikilizaji wangu, ili neno la leo iweze kumtia nguvu tena ya kukupenda Bwana Yesu, ya kukurudilia tena, ya kusimama imara tena. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana nimefunga milango yote ya muovu, milango yote ya Ibilisi, kila mbinu zote nazozipitia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana ninasema maombi haya, sala hizi hana mamlaka kuweza usizuru wala kumzuru msikilizaji wangu. Robokota, robokota, nimefunga na kuteketeza, nimefunga milango yote, hauna na mamlaka, maana Yesu yuko mahali hapa, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Ninakutakia mtoto wa Mungu usikilizaji mwema. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka katika pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ambaye amenikabidhi tena muda huu ili tuweze kuzungumza na wewe mtoto wa Mungu mahali ulipo. Neno la leo inakuja kutusaidia, inarudia kutukumbusha tena juu ya upendo wa Mwenyezi Mungu na kutukumbusha juu ya nyoka ya shamba ambayo Musa aliinua ili wana wa Israeli waliokuwa wamemkosea Mwenyezi Mungu walipokuwa wanamnungunikia mtumishi wake na kumnungunikia Mwenyezi Mungu, akaachilia nyoka, nyoka zenye sumu zikawauma, na baadaye walijua kwamba walimkosea Mwenyezi Mungu, wakajirekebisha, wakamwomba mtumishi wa Mungu Musa aweze kuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu, na ndio Mungu akamwambia atengeneze nyoka. Karibuni basi katika neno hili inayotoka katika Injili ya Yohani sura ya 3. Nitasoma mstari wa 14 hadi mstari wa 21. Nami ninamsoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, Ili kila mtu aaminiye awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata kamutoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminiye asipoteye, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumutuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminiye yeye ahukumiwe, asiyemwamini amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Na hii ndiye hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kutusaidia tena, maana ninazungumza kidogo juu ya kuinua nyoka. Musa aliinua nyoka ya shamba ili wale wandao watakapoumwa na ile nyoka waende utazama ile nyoka kama Mungu alivyokuwa amemwagiza na waweze kupona. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Lakini inawezekana ilikuwa chanzo au kielezo ya kwa yale atakapotimilika. Maana yake kama mwana wa kondoo au Bwana wetu Yesu Kristo atainuliwa msalabani, ili anayemwamini aweze kukombolewa katika yeye, aweze kupata uzima katika yeye, maana uzima wa kiroho na uzima wa kimwili. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Inawezekana kipindi hicho wana wa Israeli kuna ambao walidharau nyoka hiyo, ambao waliumwa, lakini hawakwenda utazama hiyo nyoka ambapo Musa alikuwa ameiweka, ila Musa ambaye alikuwa ametengeneza nyoka ya shamba, lakini wale ambao waliidharau walifa, walikufa, waliangamia. Na hivyo hivyo na kwa siku ya leo kuna ambao wamwamini Kristo, kuna ambao wamwamini kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kama imeinuliwa msalabani ili mimi niweze kukombolewa kutoka utumwani wa dhambi, niweze kupona kiroho na kimwili, niweze kushinda ushambulizi wa wachawi, wa washirikina, niweze kuvuka. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Unakubali kama Yesu aliinuliwa msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe? Unakubali? Mara ngapi unatazama msalabani? Mara ngapi unatafakari matendo ya msalaba, nguvu iliyofichika ndani ya msalaba? Haleluya! Wana wa Israeli walitazama nyoka ya shamba na wakapona, na kuna ambao waliidharau. Leo ninataka nikuite kutazama msalabani. Tazama mwamba uliochomwa, tazama mkombozi, utapona. Unakubali, utapona magonjwa yako, magonjwa ya roho, magonjwa ya kimwili, Magonjwa ya ndoa yako, magonjwa ya kazini, tabu na shida. Munaamini kama Yesu ambaye ameinua msalabani, ambaye ametumwa ulimwenguni, ataweza kukusaidia, ataweza kuwa jibu ya ndoa yako, kuwa jibu ya watoto wako, kuwa jibu ya wajirani wako, kuwa jibu ya bosi wako, ya wafanyakazi wenzako, ya maisha yako, ya magonjwa yako sugu. Haleluya, tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu yapewe sifa. Ninakuzungumzia kwa sababu ninajua huyu Yesu anaishi. Inawezekana wewe hujaelewa, ungali na mashaka, lakini ninakwambia tuna Mungu mbinguni, Mungu anayosikia, Mungu anayotupenda, Mungu anayokuwa karibu, tunaomwita na itika ni Baba yetu, Mungu amuumba mbingu na dunia. Haleluya. Maandiko yanasema katika kitabu cha Matendo sura ya 4 ule mstari wa 12, binadamu hajapewa jina lingine. Binadamu hapa chini ya jua hatujapewa jina lingine ya kukombolewamo, ya kuponeyamo, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina yenye nguvu, jina yenye mamlaka, jina yenye uwezo, jina ambao tunatawaliwamo ni jina la Yesu. Ita jina hilo wakati wa tabu, wakati unaposhambuliwa, mwite Yesu wa Nazareti, naye atakusaidia, atakusaidia, ataukomboa. Haleluya. Petro angenyamanza kimya, angezama. Angenyamanza kimya alipokuwa anatembea kwenye maji, angezamia ndani ya ziwa, angezama. Lakini alipoona akanazama, alipiga yowe, akasema, Yesu wa Nazareti, nishike mkono, maana ninazama. Na Yesu akamshika mkono. Wewe unaita mara unapona kunazama, wakati unaona unazama, ila kuna wengine wanazama katika uovu, kuna wengine wanaona wakinazama katika uzinzi, kuna wengine unaona wanazama katika ushirikina, kuna wengine unaona wanazama katika uovu, katika wizi, katika uongo, wanazama katika uwaji, wanazama katika kula rushwa, wanazama katika ubaguzi, majivuno, kiburi yanayosababishwa na mali au cheo. Mara ngapi unasema Yesu, naomba nishike mkono, niwezeshe nisizame ndani ya usherati, nisizame ndani ya uzinzi, nisizame ndani ya uongo, nisizame ndani ya wizi. Bila Yesu siwezi mimi, si kitu. Haleluya. Maana nasema Mungu hajamtuma mwanaye wa pekee ili awe auhukumu ulimwenguni, lakini alimtuma ili tukombolewe katika yeye, tukombolewe katika Yesu. Katika Yesu kuna uzima, kuna uzima, kuna uhai wa milele na kuna uzima. Unaamini hilo, mtoto wa Mungu, mahali ulipo? Unaamini kama Yesu anaishi? Unaamini kama Yesu anaweza kutawala? Ni kweli unapita katika magumu, unapita katika tatizo. Kuna wengi hawaone msaada, kuna wengi bado hawajaona nyoka iliyomanikwa msalabani, hawajaona kama wengine wana wa Israeli waliangalia, walifikiri ni mchezo, waliona ni kawaida. Wengi walidharau nyoka Musa aliyoinua mtumishi wa Mungu, na waliangamia, walikufa kabisa, waliteketea. Na unaamini? Mara ngapi unatazama msalabani? Mara ngapi unamwambia Yesu niponye? Mara ngapi unasema Yesu nikomboe? Mara ngapi unapona unashambuliwa, unaita jina la Yesu, jina yenye nguvu. Nataka nikwambie, sio jina ya binadamu, sio jina ya mfalme. Ninaukumbusha tena, usilifananishe na jina ya raisi, usilifananishe na jina ya mtumishi fulani, usilifananishe na jina ya binadamu ambaye ana cheo, mkurugenzi au mfalme fulani.
Ni jina ya Bwana wa mabwana, muumba mbingu na dunia, mkombozi wa ulimwenguni. Ni jina la Yesu yenye nguvu, jina yenye uwezo, jina yenye mamlaka. Ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunapolitaja, nguvu za giza zinatoweka, milango ya kuzimu inatoweka, inafungika, shetani anaporomoka, anaangamia, kukuwa tunataja jina yenye nguvu. Yesu alisema, tazama ni yule aliyekuwa amekufa. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 18. Aliyekuwa amekufa, lakini tazama niko hai, nina funguo za kuzimu na mauti. Nina funguo za kuzimu na mauti. Kwa nini unahangaika, unalia, unaogopa, unaenda unaogopa, unapona mshirikina unaenda, unataka ujificha, unataka ukimbia? Kubali Yesu ingie ndani yako. Wewe baba, wewe mama, wewe kijana, ili ulindwe katika Bwana. Unapotembea, ili mchawi usimkimbie, hawezi kukukimbia. Akikuona ukimbie, aone Yesu, aone moto. Akiona moto naye atakimbia, hata ukimbia mwenyewe. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini unalia? Na tumepewa mkombozi, maana Yesu amekuja kutukomboa, amekuja ulimwenguni tukombolewe, amekuja tupate uzima katika yeye, lakini asiyomwamini. Maana maandiko yamesema kwamba maana bali ulimwengu uokolewe katika yeye, ulimwengu uokolewe katika yeye. Na ulimwengu unaozungumzwa ni mimi na wewe, wewe kaka, wewe baba, wewe binti, ni sisi tunazungumziwa kuokolewa katika Yesu. Unakubali kuokolewa katika Yesu siku ya leo? Unakubali kuokolewa katika usharati? Unakubali kuokolewa katika ushirikina, kutoka uzinzi, majivuno, unawadharau wengine kwa sababu ya cheo uko nacho, kwa sababu ya masomo umesoma masomo, kwa sababu ya madiploma vyete ambavyo uko navyo, hivyo ni bure kama Yesu hajaingia ndani yako. Kama hutakuwa na Yesu, hakika hivyo ni bure, uheshimiwa wako utakuwa ni bure. Mwambie Yesu ingie ndani yako, mruhusu Yesu wa Nazareti akaingie ndani yako, maana ya kale amekwisha, abadilishe maisha yako. Mwambie Yesu, nimechoka, ninahitaji uingie ndani yangu. Maana unaoitwa mheshimiwa kazini, watu wanakuheshimu. Unapofika nyumbani ni shida, ni tabu, ni kelele. Hakuna uelewano na mke wako, hakuna uelewano na wajirani wako, hakuna uelewano na watoto wako, ni vurugu. Nakuomba baba, ninakuomba mama, muruhusu Yesu ingie ndani yako, muruhusu Yesu ingie ndani yako. Yakala na kwisha, maisha yake yanabadilika. Ondoa yale ambayo umekuwa ulikuwa wengine amemupa nafasi ya Ibilisi ndani ya duka yako. Umeweka mahirizi, umeweka mahirizi kitandani, umeweka mahirizi, umejengea nyumba yako kwenye mahirizi. Amuru watumishi wa Mungu angamize hivyo. Inawezekana unanisikia na mimi niambie, pitia kwenye namba ya simu niweze nikusaidie, au uende kwa watumishi wa Mungu mahali popote ulipo, walipo wapo watumishi wa Mungu ulimwenguni pote, waweze kukusaidia. Wewe ambaye umejengea kwenye mahirizi, wewe ambaye unalalia kwenye mahirizi, ukubali wayachome na ukubali ujenge juu ya Yesu, ujenge maisha yako juu ya Yesu, ujenge nyumba yako juu ya Yesu, ujenge biashara vyako juu ya Yesu, ujenge kampani yako juu ya Yesu, utumishi wako juu ya Yesu. Kubali juu ya Yesu ambaye ni mwana wa kondoo ambaye tumepewa ulimwenguni. Maana tumesikia kwamba maana nuru imekuja ulimwenguni, na ndio maana asiyemwamini akombolewe katika yeye, amwaminie yeye hahukumiwi. Asiyemwamini amekishwa hukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Na hukumu ndiyo hii, Na hii ndio hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao ni maovu. Matendo ni maovu. Maana nikiwa ningali naishi maisha ya uzinzi, ya usekenyaje, ya jaruzi, ya kuacha kusamehe. Kuna mtu ambaye amesema sitamsamehe, amuru kumsamehe leo. Yesu akaingia ndani yako. Kubali, unakubali kumfungulia mlango Yesu. Unakubali leo Yesu ingie ndani yako. Unakubali Yesu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akuwe nuru ya maisha yako, akuwe nuru ya ndoa yako, akuwe nuru ya biashara vyako, akuwe nuru ya watoto wako, akuwe nuru ya masomo yako, akuwe nuru ya kazi unayoifanya. Unakubali leo? Basi kama unakubali, simama. Maana kuna jina lingine tumepewa isipokuwa jina la Yesu. Hakuna jina lingine tumepewa tukombolewemo, ni jina la Yesu. Nami ninaenda kukuombea wewe ambao unakubali, utaenda kurudia maneno ambayo ninakwambia muda na saa hii. Muda na saa hii unakubali kuanza upya, unakubali kubadilika, unakubali kuachana na yale ambayo alikuwa amekuzuia, ambaye alikuwa anakuzuia. Inawezekana ulikuwa unajiuza, inawezekana ulikuwa unakula rushwa, ulikuwa mwenye kiburi, ulikuwa mtu mwenye hasira, unasirika, au ulisema sitasamehe. Unakubali siku ya leo uende kusamehe. Samehe, Mungu akusamehe. Samehe ubarikiwe, samehe milango ya baraka ikafunguke. Kubali kusamehe, maana unalia kila mara, unanungunika, unatoa machozi, lakini umejifunga, kwa maana kuna mtu umefunga. Mfungue nawe ukapate baraka. Yesu akaingie ndani yako, Yesu akaingie ndani yako na maisha yakabadilike. Unakubali kuanza upya. Basi tunaenda kuomba, na leo utamwambia Yesu, niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Lakini kwanza rudia maneno haya ambaye naenda kuongoza muda na saa hii. Kabla sijaomba na kuongoza, rudia maneno haya ili umwambie Yesu ukubali leo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali siku ya leo kumkabidhi maisha Yesu. Kubali siku ya leo kuanza upya. Basi rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako siku ya leo, mimi mtoto wako mkosefu, naomba unisamehe, niondolee dhambi zangu zote ninazozifahamu na zile ambazo sizifahamu. Naomba unioshe na ukalifute jina langu katika kitabu cha mauti, kitabu cha hukumu, na ukaliandike katika kitabu cha uzima. Nimekubali kuanzia leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Basi tunaenda kuomba. Enda kuombea walio wagonjwa. Ikiwa na wewe ni mgonjwa, basi naomba mtoto wa Mungu, inua mkono wako mahali unapoumia. Ikiwa ni ndugu yako, rafiki yako namuunguza, ikiwa ni watoto wako, ndugu zako, basi naomba inua mikono yako miwili juu ya mtoto wako, juu ya watoto wako, ukaombe pamoja nami. Yesu iko mahali hapa aweze kukuhudumia. Weka mahali pale unapoumia, maana ambapo weka juu ya tumbo lako, maana ambapo umefanyiwa operation, maana ambapo unasikia maumivu makali, maana ambapo miguu imevimba, naomba inua mikono juu yako, juu ya miguu yako. Yesu iko mahali hapa aweze kukuhudumia. Nami ninaomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na ndio maana ninamleta mtoto wako wa kiume na kike ambaye ameona magonjwa amekuwa kama mlima, amekuwa kama mlima umemwangukia, maana kila mara ni magonjwa. Wengi wameshambuliwa na ushirikina na uchawi, na ulisema ni lazima uchawi ufe, Na katika muda na saa namuombea ambaye ameinua mkono, ameinua juu yake, ameweka mahali panaumia, ameweka juu ya ndugu yake, ameweka juu ya mtoto wake. Katika muda na saa hii ameweka, haijaisha tumbo imevimba, haijaisha miguu imevimba, haijaisha hali imekuwa mbaya zaidi kabisa. Wanasema kama mambo yamebadilika, wanaiona mauti, lakini Yesu kwa jina lako, lakini Yesu kwako kuna uzima, nami ninatamka uzima, uigeuze mauti kwa uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ili wacha waaibike, ili waliotamka mauti waaibike, waliosema kwamba nakufa waaibike kwa jina la Yesu. Rabasaka rikondorobosika tarabasika, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, aliyo na mamlaka, aliyo na mamlaka, ninavunja na kuteketeza, ninaangusha kabisa aliyokusudiwa na muovu, aliyokusudiwa na shetani, ninaporomosha, ninatuma radi ya moto kutoka msalabani, ninatuma radi ya moto, navunja na kuteketeza magonjwa hiyo tumbo ambayo imekuwa imevimba, imevimba, hiyo miguu ambayo imekuwa imevimba, mikono imevimba, miguu imevimba, vikorozi, magonjwa ya homa anayosababishwa na hewa ya washirikina, na ponda kwa jina la Yesu. Ulivyomeza, ukiwa umemeza sumu, ukiwa umemeza vitu, umekulishwa nyama, umekulishwa vitambaa vya ujui, unavitapika, wende ukavitapike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu achilia vitapike nje, avitoe nje. Rabasaka rikorobosaka rikondorobosaka rikatarabasaka, avitoe nje, avitoe nje mama huyo, avitoe nje mtoto huyo, avitoe nje binti huyo, kijana huyo, kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto kabisa, ninaachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu ukateketeze, unavunja, unaharibu, unateketeza utawala wako unatoa kwako Bwana Yesu. Enda kutembea hapo hospitalini, tembea mama huyo, tembea kijana huyo, tembea ambaye anakaribia ufanyike operation, tembea ambaye amefanyika operation, tembea Bwana Yesu ambaye magonjwa yamekosekana, lakini maumivu ni maumivu, anasikia vitu vinatembea, hivyo vitu ambavyo kunatembea ndani ya mwili wako vinakuzuia, unakosa amani, unakosa furaha, na viponde kwa jina la Yesu, na viamuru muda na saa hii kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, naita damu yako ikadondoke, ikatengeneze, ikaingie ndani ya mama huyo, ikaingie ndani ya baba huyo, kijana huyo ambaye alikuwa anasumbuliwa, au mtoto huyo anasikia vitu vinakula kama nyoka, vinakula ndani yake, vinakula kwenye miguu, vinakula mgongoni, vinakula shingoni, na viponde kwa jina la Yesu, na viponde kwa jina la Yesu. Nguvu ya kishawi maana ikufe na ikateketeye, virudie vilipotoka. Anaotumia hewa, wanaotumia wadudu na ponda, wakutane na damu ya Yesu. Rabakandorobosika, rabakandorobosika, ninateketeza, ninavunja na haribu wanaotumia radi na ponda kwa damu ya Yesu. Nami natuma radi ya moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu unateketea washirikina mahali walipo, vikusanyiko kuna kusanyikia, na achilia moto, moto wa radi wa Yesu ukateketeze, naangusha viti vyao na ponda kwa jina la Yesu. Yesu ndiye kutembea. Asante Bwana Yesu. Gusa walio na magonjwa ya kansa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari ambayo muda na saa hii kimepanda kwa jina la Yesu. Yesu, rekebisha afya mama huyo, rekebisha afya ya mama huyo, rekebisha afya ya binti huyo, rekebisha afya ya mtoto huyo, rekebisha Bwana Yesu. Endelea kugusa, takuwa salama. Gusa, gusa, gusa mjazito huyo, muguse aliyo mjazito anaokaribia kujifungua, aliyotajiwa mabaya. Yesu endelea kumpigania. Zile milango ya shetani katoweke, kila mbinu shetani kunapitia zinapondwa na kuteketezwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haijaisha alikuwa na poromosha mimba, lakini muda na saa hii natamka uzima, natamka uzima kwa ajili ya mama huyo, kwa ajili ya mama huyo. Rabasaka rikandorobosika rikandorobosaka rishandarabasaka rikatorobosika rishandarabasaka. Yesu, tumepewa, maana jina lako ndio Tunaokombolewamo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na vunja la kuteketeza yalikusudiwa juu ya mama huyo, juu ya mjamzito huyo, juu ya mtoto wake, juu ya kiumbe kio ndani yake, kwa jina la Yesu natamka uzima. Asante Bwana Yesu. Tawala watoto wako ambao wanahitaji Bwana, wanahitaji ufunguka tumbo, ambao wanaitwa tasa, ambao wanaita tasa. Tumeona wengine ukiwafungua, tumeona wengine ukiwatendea Bwana, mutendee huyo. Usiangalie miaka imemaliza. Yesu, naangalia ukubwa wako, ninaangalia utendaji wako, ninaangalia uliyeyatenda, ukatende leo, aweze kushuhudia Bwana Yesu, utukufu takurudilia kwa jina la Yesu. Hiyo tumbo ikafunguliwe, haijalisha miaka ambayo imeliwa na nzige ambao wameshambulia, inasababishwa na ushirikina, na ponde kwa jina la Yesu, na kata minyororo, minyororo inakatika, tumbo ikakuwe huru, mtoto huyu akafunguke, aweze kujifungua salama, aweze kupata ujauzito kama wanawake wengine. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Mupe amani, anahitaji amani ndani ya ndoa yake, ndani ya familia yake. Ni machozi, anatoa machozi, musaidie Bwana Yesu. Angalia ndoa zinaenda kuanguka, mama huyu analia, baba huyu analia. Simamia ndoa yake, simamia familia yake kwa jina la Yesu. Shetani akatoweke, malaika mkuu Mikaeli, Mungu akutie nguvu, wende ukatawala nyumba hiyo, amani kaonekane. Mungu shalome, achilia nuru, achilia amani. Natamka nuru, natamka shalome kwa siku ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amani akapatikane hapo shuleni ambao unateseka, hapo kazini umekosa amani, hakuna uelewano, hakuna kushirikiana, unaona maumivu. Nina bora uache kazi, bora ujiue kwa sababu ya matatizo, kwa sababu ya shida. Lakini siku ya leo natangaza uzima, natangaza utawaliwa, natangaza utawaliwa, mambo yakabadilike, mambo yakabadilike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Inatosha Bwana Yesu, maana tunaomba machache, ila wewe unajibu kwa wengi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Basi ninakutakia kila heri, ninakutakia kila heri. Mungu anakupenda. Ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Ubarikiwe na kazi ya mikono yako, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Lakini mimi na wewe tuendelee kuombeaniana, tuombe, maana Ibilisi atuwazie mema, lakini ushindi unapatikana katika maombi. Basi simama imara, mimi na wewe tena tutafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi. Ukiona kwamba una muda wa kuomba au kusoma neno, hapo kabisa uko hatarini. Maana yake kwako Ibilisi unapata nafasi ya kuweza kuingilia mapema. Basi endelea kuniombea, Mungu aendelee kunipaka mafuta, aendelee kunijalia neema, aendelee kunipa maneno yake ya kusema, nami naenda kuombea mtoto wa Mungu. Asante kwa wale wote wanaozidi kuniombea. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwajalia neema, aendelee kuwa pamoja nanyi. Mungu anakupenda nami ninakupenda. Uwe na wakati mwema. Tuzidi, tusisahau kwamba tutafakari juu ya mwisho wetu, tutaogopa dhambi. Kwa heri mtoto wa Mungu.